Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama.
Nimeona Duale akiunganisha Waria. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika?
Hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua.
Sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Sababu anajigamba ya kwamba ako na nini? Na PhD.
Ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4.
Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
Sasa mimi nauliza nyinyi,
Sijasoma sana, sina PhD, sina master, sina nini, ni mtu tu ya kawaida. Lakini kama huyu mtu anaweza danganya mabishop ambaye wamemwagiliwa mafuta na mareverend na mapasta, Rigathi Gachagua ni nani?
Wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama.
Wakati mtaenda mkutano, when you shall converge, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, siku ile mtaenda mkutano, muongee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile answer watu ya Kenya wanagoja ni Ruto must go. Usilete answer nyingine, mfanye convention, mfanye mkutano, mfanye retreat, mfanye crusade, Ruto must go. Hiyo ndio job. Aende ama asiende? Aende asiende? Wafanye retreat, wafanye convention, wafanye mkutano, wafanye crusade, aende ama asiende? Jambo la pili, na unajua mimi ni senator youngest huko Senate. So mimi nikisema, kama nitasema makosa, mtanisamehea tu. Kwa kiongozi wa hapa ambaye tunamheshimu na tunampatia pole zetu, alienda huko AU, mambo ikachemuka, ikaharibika, tunampatia pole zetu. Lakini tunaomba kwa heshima sana, Mheshimiwa Raila Odinga, show us the signal so that we know whether you are with the oppressors or you are with us, so that we know how to deal with you. Kama unashikana na Kasongo, tuambie mapema mapema. Kama unaungana na sisi, wakati ni sasa, kwa sababu timu ya kuokoa Kenya ni timu yenye iko hapa. Mwisho, kwa sababu mimi sitaki niseme maneno mengi. Unajua Mheshimiwa William Ruto alienda huko North Eastern, akaleta maneno yake, akasema barabara itaanza Mandera. Barabara itaanza Mandera, iteremke Modogashe, iende Samatar, ifike hapa Kotulo, ifike Isiolo, ifike mpaka hapa Nairobi. Nyinyi mnakumbuka? Kwa sababu ya hiyo kazi mbaya William Ruto ametufanyia, hata na sisi tunataka kumlipa hivyo hivyo. Sasa barabara yake na safari yake 2027, barabara ianze State House, iende Westland, ifike Naivasha, iende Nakuru, iteremke Salgaa, iende mpaka Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende? Hapana, ngoja tumeelewana? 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 You know how we do it. Nirudie. Nirudie. Barabara ianze State House, iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Salgaa, iende Eldoret, imalizikie wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
He has a PhD and nobody should lecture him on anything. I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts, because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8. If you are just surrounded by, they say birds of a feather flock together. How are you a PhD hanging out with Sudi? That cannot be true. So we want to tell him we might not have PhDs, but we know how we feel about our country and where the country needs to be.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Nitasimama kwa haki, nitakubali kukosolewa. Hiyo ndio kawaida ya siasa, na hakuna uhasama kati yangu na mtu yoyote ndani ya chama. Mimi huwezi kunitisha, hakuna mtu anaweza kunitisha. Hii maisha, kama we ni mtu unaishi maisha yako na uoga ati wewe utanyang'anywa kitu fulani, kitu fulani itachukuliwa, wewe ni kama mtu alikufa kitambo. Simama kwa ukweli wako, kwa sababu mimi ukinipata usiku ngorota usingizi, nalala kama mtoto, sijaibia mtu, sijadhulumu mtu, hakuna mjane mahali analia Sifuna amemnyang'anya kitu chochote. Nasimama kwa ukweli wangu. So Mimi nataka niseme ndani ya chama vile ambavyo Caleb amesema ni kama mdomo, meno iko ndani. Saa ingine mnatafuna ugali, mnakula nyi wote mnafurahia, lakini mnaumana. Unaona meno imeuma ulimi, si ndio? Hiyo sio kitu ya kutia nyinyi wasiwasi. Nataka niwahakikishie ya kwamba kitu ambacho kinaniweka nikiwa katibu mkuu wa chama ni nyinyi na support yenu. Karibu sana. Ni nyinyi na support ambayo mnanipatia. Kwa hivyo nataka niseme kama katibu tutaendelea na hii kazi. Mimi nilikutana na baba kabla aende Addis, nikamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, imani ambayo umeweka ndani yangu miaka hii 7 nikiwa katibu wako mkuu wa chama, wewe ukienda safari kutafuta mambo ya AU na kuhakikishia utakaporudi utakuta chama chako jinsi ambavyo ulikiwacha. Baba yako akitoka kwenda safari amekuacha kwa boma, hafai kurudi akute umeuza mabati. Kitanda ile alikuwa analalia umeuza. Bibi zake wale aliwacha wametoroka wamerudi kwao. Wewe ni kijana mzuri kweli? Mimi nataka kwa sababu sasa baba amerudi, nataka nimkabidhi chama, nimwambie baba, tulifurahia umeenda safari, hukufaulu na kile ulikuwa unatafuta, lakini sisi bado tunakupenda na chama chako ndio hiki.
This tall MP Wanyama standing up to say that we are going to isolate the mountain, and he has no regrets to say that we are going to unite the rest of the country against Mount Kenya, trying to imply that the problems of Kenyans are Kikuyus. Kikuyus are not our problem. Our problem is the failures of Kenya Kwanza led by William Ruto. Kikuyus have nothing to do with the SHIF share. They have nothing to do with the university funding model. They have nothing to do with the cost of living. They have nothing to do with the odious debt that William Ruto and Uhuru Kenyatta took, and William Ruto is still taking. Kikuyus have nothing to do with the dilapidated infrastructure in this country. Kikuyus have nothing to do with the joblessness that the Kenyan people are facing. Kikuyus have nothing to do with the total despair that everybody is witnessing in this country. So our problem cannot be Kikuyu. Our problem are the failures of a regime. And the Kenyan people, those who are woke, should be able to reject this gaslighting by Kenya Kwanza and William Ruto.
Na watu wote ambao wamefika hapa, hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Njeri Maina, Mama County wa Kirinyaga, ama mkipenda Gacheri Gaito. Na mwanzo nataka niwapongeze hawa viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi nasikia watu kule wanasema sijui watu wakienda Wamunyoro hao ni wakabila. Mimi hapa naona Eugene Wamalwa, mimi naona Kalonzo Musyoka, naona Martha Karua, naona Jimmy Wanjigi, naona Morara Kebaso. Hao kweli ni kabila moja? Mimi nataka niwaambie hao ndio wakabila zaidi. Hao ndio wanafiki zaidi. Hao ndio wezi sugu ambao wamefikisha Kenya mahala ambapo tumefika. Na sasa tumesema wakati umefika wa kuunite to unite to. Na kidogo tu, manake mimi ndio mama wa Martha Karua. Hata ukiona kwa umri kweli amenishinda. Mimi ninene tu kidogo tu kumhusu Martha Karua. Martha Karua was the woman we were watching when we were growing up. She was a leader we wanted to become as young girls. She was everywhere. She was in the news. She was on the papers. Alikuwa pia yule ambaye ukiona zile bendera za power kweli alikuwa pale kipaumbele. Na niseme ya kwamba what Martha Karua has taught all of us is that we can have good leaders in this country. Sio lazima tukuwe na viongozi ambao ni walaghai, viongozi ambao ni wezi, viongozi ambao wanakandamiza Wakenya. Huyu mama miaka mingi amekuwa akipigania haki za Wakenya hapa nchini. She is exemplary, na ndio maana hata watu wakiniambia Gacheri unafuata njia sawa, nawaambia unajua nilikuwa na mfano mwema, na mfano mwema ni Martha Wangari Karua. Na jamani, kweli kama mama amevumilia hiyo miaka yote, hajakubali kuuziwa uoga. Nyinyi mtakubali kuuziwa uoga? Hata mkipewa mtanunua, hata wakiwapa bure msikubali. Na tunataka kusema kwa hawa viongozi ambao wako hapa leo, please be selfless. As we move forward, as we charter the path to have a singular candidate who will liberate Kenya from this autocracy, from the bad governance, from the ineptness of the leaders, let us have one candidate Ikifika wakati wa mazungumzo, mketi mzungumze, muagane, isikuwe ya kwamba kila mtu anataka kuwa kwenye tiketi. Manake huyo mtu nasikia mnamuita nani? Ati mnamuita nani? Manake tusiposhikana, hata Waswahili walisema ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi sitanena zaidi ya hapo, ningetaka tu kwa heshima, I recognize the former and sitting MCAs. Naomba tu msimame, you wave at the people mahala ambapo mpo. Former and sitting MCAs, please wave at the people. Nimeona MCA wa Martha Karua anaitwa David Mathenge kutoka Baragwi. Nimemwona pia Grace City na wengineo. Naomba pia, nimeona pia Eric Muchina wa Kerugoya. Naomba pia former MPs. Former MPs kuna Honorable Victor Munyaka kutoka Machakos, kuna Honorable Peter Weru, kuna mama wetu Simba Honorable Cate Waruguru, kuna Honorable Jude Njomo na kuna Simba mwingine pia Honorable Wambugu Ngunjiri. Asanteni sana, Mungu awabariki, and we must continue to unite and